10. Kifungo cha ABDUL-BAHA. 4 Avenue de Camoens, Jumatano, Oktoba 25. Nasikitika sana kwamba nimewaweka mkinisubiri asubuhi ya leo, lakini nina mengi sana ya kufanya katika muda mfupi kwa ajili ya amri ya upendo wa Mungu. Mtaniwia radhi kwa kuningojea kidogo ili mnione. Nimesubiri miaka na miaka katika gereza ili nipate kuja kuonana na nyinyi hivi sasa. Juu ya yote, Mungu asifiwe, mioyo yetu daima imo katika nia moja, na tukiwa na kusudi moja tunavutiwa kwenye upendo wa Mungu. Kwa baraka ya ufalme, haja yetu, mioyo yetu, nafsi zetu, je, hazikuunganishwa katika kifungo kimoja? Sala zetu, je, hizo sio kwa makusudi ya kuwakusanya pamoja wanadamu wote katika upatano? Hivyo basi, hatuko pamoja daima. Jana jioni nilipofika nyumbani kutoka nyumbani kwa Bwana Dreyfus, nilikuwa nimechoka sana lakini bado sikulala, nilikaa macho nikifikiri. Nilisema, Mungu, hapa nipo Paris. Paris ni nini na mimi ni nani? Kamwe sikuota kuwa kutoka katika giza la gereza langu nitaweza kuja kwenu, japokuwa waliponisomea hukumu yangu sikuiamini. Waliniambia kwamba Abdul Hamid ameamrisha kifungo cha maisha yangu, na nikasema hii haiwezekani. Sitakuwa mfungwa daima. Ikiwa Abdul Hamid angekuwa ni mtu wa kuishi daima, basi hukumu kama hiyo ingeweza kutimizwa. Ni hakika kwamba siku moja nitakuwa huru. Mwili wangu unaweza kuwa mateka kwa muda, lakini Abdul Hamid hana uwezo juu ya roho yangu, lazima ibaki huru kwamba hakuna binadamu atakayeweza kuifunga. Nikiachiliwa kutoka gerezani kwa uwezo wa Mungu, ninakutana hapa na marafiki wa Mungu na ninamshukuru yeye. Hebu tueneze hoja ya Mungu ambayo kwayo nilitiwa matesoni. Ni fahari iliyoje kwetu sisi kukutana hapa katika hali ya uhuru. Ni furaha iliyoje kwetu sisi kuwa Mungu ameamua kwamba tufanye kazi pamoja kwa ajili ya majilio ya ufalme. Je, mnafurahia kumpata mgeni kama huyo, aliyefunguliwa kutoka gerezani mwake kuja kuleta ujumbe mtakatifu kwenu? Yeye ambaye kamwe hakufikiria kuwa mkutano kama huu ungewezekana. Sasa kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa nguvu yake ya ajabu, mimi ambaye nilihukumiwa kifungo cha milele katika mji wa mbali wa Mashariki, nipo hapa Paris ninazungumza nanyi. Tangu sasa daima tutakuwa pamoja, kwa moyo na roho na nafsi, tukisonga mbele katika kazi mpaka watu wote watakapokusanyika pamoja chini ya hema la ufalme, wakiimba nyimbo za amani.